Waje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Alikiba, Diamond Platnumz na DC Mwijaku. DC yeye amemwijia juu Diamond Platnumz. Hii imetokea ni baada tu ya Diamond kuposti moja ya wimbo wa Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ameposti wimbo wa Alikiba ambao unaenda kwa jina la Asali na kusema huu ndio wimbo anaokubali kutoka kwa msanii Alikiba. Wimbo huu wa Asali umetoka takriban miezi mitatu iliyopita, lakini Diamond Platnumz amekuja na kuposti leo hii na kusema ya kwamba ni wimbo anaokubali kuliko nyimbo zote kutoka kwa msanii Alikiba. Lakini Mwijaku yeye amekuja na kumwambia maneno haya hapa na kutusanua issue ambayo tulikuwa tuifahamu kupitia ujumbe huu hapa. Amekuja na kusema hivi: mwambieni sisi hatutaki shobo, achani na sisi. Mwambino hatutaki suluhu, unatuma watu unataka kolabo, umeona haitoshi, unatuposti ili iweje? Akaendelea kwa kusema hivi: mshoboko wa nini? Mwambino unalazimisha sana, Kings humwezi asilani, yani Alikiba humwezi, humwezi hata kidogo. Lakini wadau mbalimbali wamekuja kaandika komenti zao kupitia ukurasa huu wa Mwijaku. Wamekuja kila mmoja akazungumza la kwake, kila mmoja akaandika maoni yake, na nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tutaenda kuzipitia komenti za wadau wamesema nini kwenye viwanja vya komenti kupitia ukurasa huu wa Mwijaku. Hapa yeye alikuja akaanza kuweka komenti yake, akaandika akasema ya kwamba wewe nayepunguza shobo, wewe unaamini sana kwenye bifu za kijinga, watu wenye akili wanaamini sana kwenye umoja, ebu acha kelele. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe naye mbona hueleweki kama malaya wa kiboga, akaweka emoji za kucheka. Mwijaku wewe mbona hueleweki kama malaya wa kiboga. Lakini huyu hapa akaja akasema no no, Mwijaku anataka ushindani wa kitu bora. Lakini huyu akaja akasema kwamba kweli bwana Diamond kazidi kushoboka, hii sio mara kwanza, akaushe tu, mbona wenzake wamekausha? Hii inaonyesha kama anajipendekeza vile. Lakini huyu akaja akasema kwamba hatuwezi kuwa na umoja na nyinyi, mkiwa na umoja na mama zenu inatosha. Hatuwezi kuwa na umoja na nyinyi, mkiwa na umoja na mama zenu inatosha bana. Lakini huyu hapa kweli bwana Diamond kazidi shobo, hii sio mara ya kwanza. Karudia komenti hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kubwa zima alijielewi mbwa wewe. Hebu acha watu waungane, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu bana. Lakini huyu akasema hivi, wewe naye mbona hueleweki? Karudia komenti. Lakini huyu akaja akasema hivi, watu kama nyie kwenye huu mziki mlitakiwa mpigwe marufuku. Ni vile tu wenye kusimamia hii tasnia hawako serious. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, mafuta na maji yashajitenga, ila Mwijaku una kiti chako motoni. Lakini huyu akaja akasema hivi, huyu bwege na yeye ni kama mziwande tu, inabidi afanyiwe especially. Lakini huyu akaja akasema kwamba acha vijana wapambanie mziki wa Tanzania uende mbali, mbona wewe na elimu yako umekuwa mbinafsi sana jamani. Lakini huyu akaja akasema hivi, wasanii wasipopendana mnaongea, wakipendana wakipeana sapoti mnaongea, wakina Mwijaku mnataka nini sasa enyi kizazi cha nyoka? Wasanii wakipendana mnaongea, wakipeana sapoti mnaongea, wakifanya hiki mnaongea. Enyi kizazi cha nyoka mnataka nini? Lakini huyu hapa akaja akasema, umemwona mpumbavu wako, mbona Alikiba anapenda nyimbo ya Diamond ya African Beauty jamani.
Umemwona mpumbavu wako? Mbona Alikiba anapenda nyimbo ya Diamond African Beauty, lakini mashoga sana hawa watu, lakini yani haeleweki kabisa huyu Mwijaku. Lakini huyu hapa, mimi nimependa hiyo, wasapotiane jamani, ili tukiwa na wasanii wengi ambao wamepambana tutaufikisha mziki wetu umbali. Acha chuki Mwijaku, hazitusaidii chochote. Acha kuwa kama askari wa Zenji wewe. Lakini huyu akaja akasema de, askari wa Zenji tena, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, peleka kichwa chako kama kijiko cha supu, wakati wenzako wanatafuta amani, wewe kazi kuwachonganisha ili upate kazi ya uchawa. Akaweka emoji za kucheka. Pole. Mara uwachonganishe Nandy na Zuchu, mara Mondi na Konde Boy, sasa unaukoleza na kwa Alikiba. Peleka huko kichwa chako hicho baba. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka, atuachie Kiba wetu, hatutaki hiyo kolabo, apeleke Zenji kwa kina Fei. Lakini huyu akaanza kwa emoji zinaweza kucheka akasema, wanawake ni wenye huruma sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema, tutoleeni huyu askari wa Zenji. Lakini huyu hapa akasema, uchawa ni kuteseka kama malaya, leo uko huku, kesho uko kule, kesho kutwa uko pale, tondogo uko kule, unaongea sana Diamond Platnumz sio baba yako wewe. Lakini Mwijaku unakosea sana, hebu waache watu wamalize tofauti zao, lakini kikubwa jina tu bwana, kubwa jinga wewe, tutolee ujinga wako hapa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mwijaku kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na wadau mbalimbali wameandika komenti zao, na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.